Mtazamaji wa Alobo Vibe, kama jinsi unavyoona ni baada tu ya ushindi wa Alliance de Force ambao waliongoza dhidi ya D1 na wakapata ushindi wa kuchukua kombe la Kasako Cup. Vibe ni kubwa sana Ikuluni hapa, lakini pia kuna baadhi ya watu tofauti tofauti ambao nimekutana nao akiwemo mke wa Nyagomani, mmoja kati ya mashabiki kindakindaki kabisa wa timu ya Alliance de Force, lakini pia upande wa kulia kule anapatikana dadangu ambaye nitakwenda kuzungumza na wote. Pia yuko brother ambaye ameushikilia msalaba wake akiwa chini pale, ambaye anaashiria upendo dhidi ya timu yake ya Alliance de Force. Ni aje?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Vibe ni kali.
Yaani kitu ni hapa tu.
Show show. Una lipi labda la kuongea kutokana na sherehe na nini na umevalia jezi?
Yaani neno kubwa kwanza ni furaha.
Okay.
Yaani ni kuzingatia kwanza furaha, yani kwa sababu tuna furaha.
Okay.
Asikwambii mtu.
Kabisa. Jana pia nimepata nafasi ya kuonana na mme wako uwanjani kule Nyago. Alikuwa upande wa Alliance au ndo alikuwa upande wa D1 kule? Au ndo mlikuwa mmebeti?
Alliance hamna.
Mbona yule kama amekaa bilombe bilombe?
Ni Bilombe, si unajua kama Bilombe ni watu ambao hawataki ifanikiwe.
Kabisa, tuambie ukweli. Ndio kama hivi.
Yaani ndio maana alikuwa upande kwa sababu alitaka nini?
Alitaka yani
Ilale. Na ililala kweli.
kabisa. Kutokana na sherehe na nini tumeona vibe ni kubwa na hadi kufikia time hii hapa, kitu gani ambacho ungetamani kuambia wale ambao ni mashabiki wa D1 kutokana na kile ambacho kilichowatokea jana na kile ambacho umekiandaa leo kama sherehe?
Pole sana. Yaani pole sana, hii sherehe bado ndo bado imeanza.
Okay.
Yeah.
Yes sir.
Yaani tulianza jana, yaani mpaka ligi zingine zitakavyokuja ndio sherehe itaisha.
Nasikia mmekesha.
Sio kukesha tu. Yaani mpaka tumeolewa hapa.
Kweli? Hatari. Yes, dadangu, mbona umekaa kinyonge?
Na
Hebu sogea kidogo upande. Mambo vipi?
Poa.
Jina nani?
Ray.
Nani?
Ray.
Ray, kipi ambacho ungetamani kuwajuza wale ambao wanatufuatilia Alobo Vibe kwa muda huu kutokana na sherehe na vibe kama jinsi tunavyoiona?
Ah, mimi najua natakiwa wana vibe kama mimi.
Okay.
Yeah.
Una muda gani toka jana umekesha
Ah, mimi nimekesha, nimetoboa mpaka asubuhi. Yeah.
hadi muda huu?
Hadi muda huu.
Sherehe ina mwisho.
Haina mwisho, inakuwaje na mwisho wakati tuna furaha? Yeah.
Okay. Jana kipindi kile mmeenda kwenye mikwaju ya pena kule uwanjani, ulikuwepo pia au ndio ulikuwa unasubiri matokeo nyumbani?
Ah, mimi nilikuwepo.
Ulijisije labda kipindi kile ndo bado ndo anaenda sasa kwenda kuyatenga matuta?
Ah, mimi nilijisikia raha sana. Nisikia utamu.
Kweli?
Yeah.
Ushindi ulikuwa nao? Mia mia.
Wana mia mia. Yeah.
tulikuwa tunajua kama tutafunga, tulikuwa tunajua.
Mlikuwa mnajua? Mbona kama mlikuwa mnajitenga tenga hivi kinyonge sana?
Hapana.
Hamna, mimi mwenyewe yani nilienda nimejikubali, nimetoka kwa nimejikubali. Mimi najua Amani ni mtu wangu, unyama. Yeah.
Okay, Alliance, kwa nini hatujaona hata chama cha rangi, rangi nini na nini kama jinsi walivyokuwa wamejipaka D1 na nini vitu kama na hivi? Kulikuwa kuna mabinti kule wamejipaka rangi na nini.
Ah, mimi nilikuwa nimejipaka lakini sema nini? Ndio hivyo nilienda kuyatoa. Yeah.
Yes, umesema sema nini?
De ni watu ambao wanakuwa nani, wanakuwa wanajimilikisha kitu. Jana mimi nilikuwa naona tu kama tu waganga fulani wa asili vile. Nilikuwa tuna wazumu tu na marangi yao.
Kabisa.
Rangi zao zilivyowashuka na vilio
Kabisa. Kuna baadhi ambao unafahamiana nao na nini?
sana.
Kama wawili ambao ningetaka kuwataja afu washikaji wako wape pole.
Wengi.
Wataje kwa majina. Ujumbe wafikie.
Jenny pole sana, Vicky pole, Dari pale USA pole sana.
Okay.
Pia Tuxedo na hivyo hivyo ni wengi.
Da, ametisha.
Roma namtakia pole na Samwise pole yao, sio ndio kwanza tuna enjoy. Yeah.
Okay, lakini pia kwa nini usifanye tu tafiti na kuangalia jinsi gani ya Nyago amie huku, maana kuna raha yani misimu miwili yani ya kufuatana tunachukua kombe Alliance. Kule Bilombe kidogo tunaugulia maumivu. Simshawishi Nyago labda aje huku.
Siwezi nikamshawishi.
Kabisa.
Siwezi mbona.
Kweli? Kwani bora baki kule kwenye maumivu?
Abaki kule tu.
Umesema unatafuta boda, unataka kuelekea wapi? Sherehe ndo bado inaendelea hadi kesho?
Yaani mimi sijui kama mimi hata kulala sijui kama nitalala.
Kweli? Da, ni full vibe.
Kila muda.
Okay. Kauli ya mwisho labda tufunge kipindi chetu kwa wale ambao wametufuatilia na nini, na wale ambao hawapatikani mahali hapa.
Nawapenda sana ila pole sana kwa watu wa Deng. Wajikaze, labda mwaka wa Yaani tu
Mwaka 2030 labda.
50.
2050.
Ndio watabeba kombe.
Hatari sana. Kitu gani ambacho ungetamani kuongea kama kauli yako ya mwisho dada?
Yaani mimi ninachotaka kuambia, mimi ongera yangu ila deme pole sana. Yeah, ila wasikate tamaa, mpira ndio hivyo hivyo, ni mchezo. Yeah.
Asante kwa ambaye umetukabidhi muda. Nahisi mambo ni mengi, endelea kuchili hapo, utakwenda kufahamu vitu vingi sana. Behind the camera niko na Chaupole, anahakikisha unaendelea kufaidi vitu vingi sana kutoka hapa kwetu. Asante.